Wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Karumna na Kanyanya, zitumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Katonda murungi obude bona. Wapendwa, wazo letu la leo, je, unashangaa? Naomba muulize jirani yako aliye karibu nawe, je, unashangaa? Mtingishe kidogo, muulize, je, unashangaa? Biblia imejaa watu wanaoshangaa. Neno shangaa limerudiwa mara 148 katika Biblia. Ninaomba tuishi maisha ya kushangaa. Kuna mwanaume mmoja aliitwa jina la utani Ajabu. Yaani alikuwa anafanya maneno ya kushangaza. Wakikutana naye wasema, ajabu jambo, ajabu habari ya asubuhi. Wakati yuko kwenye kitanda cha mauti akasema, hili jina Ajabu msiliweke kwenye kaburi langu. Sasa badala ya kuweka jina Ajabu kwenye kaburi wakaweka maneno, akuwahi kukorofishana na mke wake miaka 50. Wakaandika pale. Kila aliyekuwa anapita kwenye hilo kaburi anasoma hayo maneno, anasema hii ni ajabu. Miaka 50 hakuwahi kukorofishana, hii ni ajabu. Wakawa wanashangaa. Binadamu ni mtu anayeshangaa. Mtoto mdogo akiona karatasi anaishangaa, anachoifanya anaichana. Hata mtoto mdogo akiona akinunuliwa kigari kidogo anakishangaa, kinachofuata anaondoa matairi. Muulize jirani yako, je, unashangaa? Leo hii katika injili ya leo tuna washangahaji. Mwanamke Msamaria alimshangaa Yesu, anazungumzia maji ya uzima na maji ya uhai. Na Yesu alimshangaa mwanamke Msamaria, saa 6 yuko peke yake anachota maji. Wanawake walikuwa wanachota maji jioni jioni, yeye anakuja saa 6, maana wanamsema amekuwa na wanaume watano na aliye naye ni wa sita. Watu walikuwa wanaimba, kupenda kwako watu sita, kidasho kitakutoka wewe. Sasa hataki wa muimbe, hataki wa mseme, anaenda saa 6 kuchota maji. Na Yesu akamshangaa, na mitume wakaja wakamshangaa, wakasema hey, yuko na mwanamke tena wawili. Wakashangaa, mitume wakashangaa, sasa anafanya nini kwenye kisima? Kwa hiyo tuna washangaaji. Ndio maana nimesema neno kushangaa limerudiwa mara 148 katika Biblia. Biblia imejaa washangaaji sana. Kushangaa ni mwanzo wa kubadilika kiroho. Mwambie jirani yako, kushangaa ni mwanzo wa kubadilika kiroho. Kwa hiyo kushangaa ni kutengeneza mazingira ili kuondoa mazingara. Kushangaa ni kutengeneza mazingira ili kuondoa mazingara. Unaweza kwenye mazingira una mazingara. Kwa hiyo unaposhangaa ni hatua ya kwanza ya kutengeneza mazingira ili uondoe mazingara. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa na mazingara. Yesu akamwambia, umeolewa na wanaume watano na uliye naye wa sita si mume wako. Ana mazingara. Nani mambo yake hayajakaa vizuri. Huenda katika maisha na wewe una mazingara. Wengine wanakairizi mazingara. Kipindi cha Kwaresima ni kipindi cha kutengeneza mazingira ya kiroho ili uondoe mazingara. Naomba tumsikilize Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino alisema hivi, watu huenda nchi za nje Kushangaa urefu wa milima, mawimbi makubwa ya bahari, urefu wa mito, upana mkubwa wa bahari, mwendo wa duara wa nyota, na wanajipita bila kujishangaa. Alisema Mtakatifu Agustino wa Hippo. Wanajipita bila kujishangaa. Wanaenda kushangaa maneno mengine, lakini wanajipita bila kujishangaa. Palikuwepo na kakijana wengine nishawahi kuambia parokia fulani, sitaki kuitaja, kalikuwa akana sura nzuri sana, walikuwa wanakaita sura mbaya. Sasa kalipokuwa kanapita mbele ya watu kanajishangaa. Kanasema kwa kweli nkashemera naliyezalira. Yaani nimependeza kiasi cha kujiletea taabu na shida. Kanajishangaa. Je, wewe unajishangaa? Muulize jirani yako, je, wewe unajishangaa? Unajua binadamu tumeumbwa kwa namna ya ajabu. Ukisoma Zaburi ya 8, yani tumeumbwa kwa namna ya ajabu. Kwanza tazama ng'ombe. Ng'ombe ana kichwa kikubwa, kichwa kikubwa, kichwa kikubwa kama dishi la DSTV, kichwa kikubwa. Lakini katoto ka darasa la 4 kanaweza kumuongoza na kumpiga fimbo. Licha ya kichwa kikubwa aweza akageuka kakashughulikia. Sisi tuna vichwa vidogo, lakini tumeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo usijipite, ujishangae. Na huyu Yesu alipomshangaa na akamwambia mambo yote aliyoyatenda, tunaambiwa aliacha mtungi. Aliacha mtungi akaenda. Kuacha mtungi kuna maana nyingi. Aliacha mtungi, aliacha aibu yake, aliacha hofu yake, hakuwa na amani moyoni, maana alikuwa na wanaume watano na aliyekuwa nayo ni mme wa mtu. Mme wa mtu. Aliacha mtungi, akaacha mme wa mtu. Mwambie, usimwambie hiyo. Mwambie jirani yako acha mtungi. Hakuwa na amani, akaacha ukosefu wa amani, akaacha aibu zake, akaacha vidonda vya moyo, akaacha uasherati, akaacha mtungi. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kuacha mtungi. Huenda mtungi wako ni uvivu, acha mtungi. Kila mtu ana kamtungi kake, kila mtu ana kamtungi kake ambaka anakajua. Naomba leo hii utafakari kamtungi kako. Mwingine kamtungi aje kanisani kusali ni kamtungi kake. Yaani kuna kinachomfanya asije kanisani, ana kamtungi kake kanamkwamisha asije kanisani kusali. Wengine kwenye familia wanagombana, wana kamtungi kao. Kuna mtoto mmoja alimwambia mama yake, hivi mama, kwa nini uliolewa na dadi? Na mama akasema, kumbe unashangaa na mimi ninavyoshangaa. Ina maana huyo dadi alikuwa na kamtungi kanakofanya hata mtoto ashangae, hata mke wake ashangae. Mwambie jirani yako acha mtungi. Mwambie tena acha mtungi. Wengine wanajenga nyumba wanaweka mfuko kakakuona, hayo ni mazingara. Wengine wanajenga nyumba wanaweka ruwe za nuru shongora, hayo ni mazingara. Ondoa mazingara. Kushangaa ni mwanzo wa kusaidia. Unaweza ukaenda kwa mtu ukaona bati lake linavuja, ukajiuliza hiki kipindi cha masika ataishije? Afadhali nimsaidie walau nimnunulie bati moja. Umeanza na kushangaa. Unaenda kwa mtu unajiuliza hivi anaishije? Unamshangaa. Ni mwanzo wa kusaidia. Ni mwanzo wa kufanya nini? Wa kusaidia. Ndio maana yule mtu aliyepigwa alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda Yeriko, akapigwa na majambazi.
Akapita Mlawi. Mlawi alipopita akasema, nikimsaidia nitakuwa najisi. Akaondoka. Akaja kuhani, na yeye akasema nikimsaidia nitakuwa najisi, akaondoka. Lakini akaja Msamaria mwema, akasema, akashangaa, nisipomsaidia atakuwaje? Sa atakufa. Kwa hiyo ni kipindi cha ukarimu, ni kipindi cha ukarimu. Maskini tusipowasaidia itakuwaje? Watoto wetu wa Katoliki maskini tusipowasaidia kuwapatia madaftari, kuwapatia kalamu, itakuwaje? Nafikiri mnaelewa. Itakuwaje? Kwa hiyo jaribu kuwashangaa wenye shida, usiishie kuwashangaa, chukua hatua, wasaidie. Kuna mtoto aliyeshangaa, alikuwa kwenye chumba anavaa shati, akamwambia mama yake, mama, shati hili nilolivaa ni chafu. Mama alikuwa chumba kingine, akamwambia mama, hili shati nililolivaa ni chafu. Mama akasema ni chafu, livue. Akalivua akavaa jingine. Baadaye akamuuliza mama, wewe ulikuwa chumba kingine unioni, nilipokuambia hili shati ni chafu, ulijuaje kwamba ni chafu? Akasema nilijua, ukishangaa ina maana ni chafu. Kwa hiyo kushangaa ni mwanzo wa kufikiri. Yule mwanamke alimshangaa Yesu akasema, Myahudi ataombaje Msamaria maji? Yaani ni kama Muamerika muombe Al-Qaida maji. Muamerika Al-Qaida atashangaa. Kwa hiyo lakini hakuishia kushangaa, Yesu akampeleka polepole kumfundisha kwamba mbele ya Mungu hakuna Msamaria na Myahudi. Kwa Kristu hakuna Mgiriki, hakuna Myahudi. Hakuna mambo ya koo, hawa ni Warwani, hawa ni Wabini. Hakuna mambo ya ukabila kwa Yesu. Sasa huyu mwanamke alionekana ni mtu wa nje, Wayahudi ni watu wa ndani. Hawa ni wa nje, hawa ni wa ndani. Hawa ni wa makwetu, hawa ni wanyamahanga. Kwa Yesu hakuna wanyamahanga. Mwambie jirani yako, kwa Yesu hakuna wanyamahanga. Unajua hii ndiyo inatuletea shida. Huyu ni mwanamtandao, huyu si mwanamtandao. Haya yanatuletea shida katika maisha. Sisi tunaye baba mmoja, sote tunasali Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu, Baba yetu. Yaani ni baba mmoja katika Biblia na katika Kurani tukufu. Mwenyezi Mungu anaitwa Maliki, yani mfalme wa wote. Katika suratu Nas, Maliki Nas, Ilai Nas, yani ni kama baba yetu, mfalme wetu wote. Kushangaa ni mwanzo wa kuabudu. Kushangaa ni mwanzo wa kuabudu. Kumshangaa Mungu ni mwanzo wa kuabudu. Mwambie jirani yako, mshangae Mungu. Mwambie tena, mshangae Mungu. Unaona, huyu alipoanza kushangaa, angalia sifa za Yesu. Alianza na muita Myahudi kwanza, ya pili akamuita Bwana, yani Bwana Abrahamu, Bwana nani, Bwana, akamuita Bwana, Bwana Yesu. Ya tatu akamuita mheshimiwa, ya nne akamuita nabii, ya tano akamuita Kristu, akampatia heshima, akamwabudu. Kushangaa ni mwanzo wa kuabudu. Yaani ukishamshangaa Mungu unasema kumbe ndivyo ulivyo. Akisha kutendea makubwa akakutoa pabaya unasema kumbe ndivyo ulivyo. Yaani Mungu wa kutoa kwenye shida, kumbe ndivyo ulivyo. Watu walikuwa wanakusingizia, ukweli unaonekana, unasema kumbe ndivyo ulivyo. Ukishamshangaa unamwabudu Mwenyezi Mungu. Kuabudu kunaanza na kushangaa. Hata asubuhi unapoamka unashangaa, yani ni mimi nimeamka. Kuna watu wengine wanapitiliza. Usiseme kengele ndio imekuamsha. Weka kengele kwenye maiti, kama itaamka piga masaa 5, maiti haamki.
Weka alamu. Alamu ukiiweka ikakuamsha, ngoja nikwambie, si alamu tu imekuamsha, ni Mungu amekuamsha umwabudu. Maana alamu ukiweka kwa maiti, maiti hawezi kuamka. Makofi kwa Mungu kwanza. Mwambie jirani yako mshangae Mungu. Mwambie tena mshangae Mungu. Ukimshangaa Mungu utamwabudu. Ukimshangaa Mungu utakuja Jumapili kusali. Ukimshangaa Mungu utakosa kwenye jumuiya. Ukimshangaa Mungu utasali rozari kila mara. Ukimshangaa Mungu utaimba nyimbo za Kwaresima. Ukimshangaa Mungu utasali kabla ya kula. Ukimshangaa Mungu mshangae Mungu. Mshangae Mungu. Ndio maana wanasema mawazo ya Mungu si mawazo yetu, njia za Mungu si njia zetu. Ukimshangaa Mungu muabudu. Sisi heshima tunayotoa kwa watakatifu katika kanisa Katoliki inaitwa duria. Heshima kwa watakatifu wote, kwa Yohana Maria Mzee Mtakatifu, kwa Yohane Mbatizaji, kwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, inaitwa duria. Lakini heshima kwa Mtakatifu Yosefu inaitwa protoduria, akwanza. Heshima kwa Bikira Maria inazidi heshima za watakatifu wote na malaika, inaitwa hyperdulia, juu ya hyperdulia, juu ya. Lakini heshima kwa Yesu, heshima kwa Roho Mtakatifu, heshima kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu inaitwa latria. Ni zaidi ya heshima, tunaabudu. Mkuu wa mkoa akija hapa tutasimama kutoa heshima. Lakini ngoja nikwambie, Yesu anapoingia hapa wakati wa konsekrasio hatusimami, tunapiga magoti. Makofi kwa Yesu. Ndio huyu mama ameanza na kushangaa, ana wewe Myahudi, anashangaa, anazidi kushangaa, wewe ni Bwana, anazidi kushangaa, wewe ni mheshimiwa, anazidi kushangaa, wewe ni nabii, anazidi kushangaa, wewe ni Masia. Akatoa heshima, akaabudu. Kuabudu kunaanza na kushangaa. Akasema Yohana sura ya 4 mstari wa 29, njooni mkamuone mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda, labda ni Masia. Akatoka kubeba maji, akabeba Injili. Alikuwa amebeba mtungi, sasa anabeba Injili. Akaenda kuambia watu mjini, njoo muone aliyeniambia mambo yote. Akabeba habari njema. Mwambie jirani yako, tangaza habari njema. Mwambie tangaza habari njema. Wengine walikuwa wanatangaza habari mbaya juu ya huyu mwanamke. Ameachika. Alimpenda fulani akamwacha. Sasa umefikia hawa watano. Wanatangaza habari njema. Kupenda kwako sita, kijasho kitakutoka. Mpaka kawa anawakwepa, kwa sababu walipokuwa wanamuona wanamtangazia habari njema, wanafanya hivi mpaka akawakwepa, akasema mimi nitakuwa naenda saa 6 kuchota maji, sio zile saa za jioni ambapo wanawake wapo wenye umbea wachakubimbi. Wakawa wanatangaza habari njema. Wakasema na yule aliye naye si wake. Ameingilia nyumba ya watu. Yule mama wakamtungia nyimbo labda, wakawa wanamuimba. Lakini yeye ameacha mtungi akabeba Injili, akabeba habari njema. Naomba usiogope historia yako. Huenda una historia mbaya. Shetani anaweza akakwambia, bwana, hii Mungu hatakusikiliza kwa sababu ya historia yako. Mbona Yesu alimsikiliza mwanamke ambaye alikuwa amenani sita, unaona, akamsikiliza. Usiogope kwenda kwa Yesu akusikilize. Useme nilikuwa na historia mbaya. Ayo Mungu akisha samehe, ukiungama na kufanya toba, ayo yameondoka. Na wanaohukumu wanaihukumu sakramenti ya kitubio, kwa sababu wewe ulishaungama, mlishamalizana na Mungu. Wanaokuhukumu wanaihukumu sakramenti ya kitubio. Usiogope, usiogope historia yako mbaya.
Kuwa na ujasiri, endelea kupambana, endelea kusali, ongea na Yesu katika kitubio. Maana anasema njoo tusemezane, dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu. Njoo tusemezane, njoo tuengoe, let us talk. Njoo tuongee baba, njoo tuongee mama, njoo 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 tuongee. Wengine wanashindwa, anaogopa sababu yani lile neno litenda nitaongeaje? Hakuna jipya chini ya jua. Mwambie jirani yako hakuna jipya chini ya jua. Mwambie we si wa kwanza. Mwambie tena we si wa mwisho. Wewe usiogope, sema njoo tusemezane, njoo tutangaze habari njema. Tutangaze habari njema. Mwingine anaweza kawa kanisani hapa, mtu anaenda kutoa sadaka, anamkonyezea mwenzake sasa, nitakwambia tukimaliza misa nitakwambia kuna habari yamemkuta. Yaani anatangaza habari njema badala ya kutangaza, anatangaza habari mbaya badala ya kutangaza habari njema. Alipoongelea juu ya maji yenye uhai, maji ya uzima, mwanamke aliongelea maji ya kawaida. Walikuwa kwenye mita bandi tofauti, walikuwa kwenye frequency tofauti. Sasa Yesu akaanza kumpeleka polepole, akasema mimi ninayo maji ya uzima. Yaani ina maana binadamu ana kiu ambayo haimaliziki. Yaani kwa mfano, ndio maana watu wanapotafuta mali, mtu anaweza akatafuta mali ameirundika, anaona bado haitoshi, ana kiu fulani, kiu anafikiri hiyo mali itamaliza kiu. Kuna mtu nilikutana naye ana magunia ya parachichi, nikamuuliza mbona ukwenda Jumapili kusali? Akasema Father, si nimetuma bahasha ya sadaka. Anafikiri maparachichi yatamaliza kiu, anafikiri magunia ya parachichi yatamaliza kiu, anafikiri mali itamaliza kiu. Kiu haiishi, kiu haiishi, watu wana kiu. Ndio maana Mtakatifu Augustine alisema hatutulii mpaka tutakapotulia katika Mungu, hatutulii. Lakini kusema kweli, wanachokitafuta furaha kamili inapatikana katika Mungu. Wanatafuta furaha kamili, lakini furaha kamili inapatikana katika Mungu. Wanamtafuta Mungu mahali ambapo sio penyewe. Furaha kamili anayemaliza kiu ni Mungu kabisa. Wakati mwingine mali haimalizi kiu. Unaweza ukawa na mali ukanunua godoro, lakini una usingizi. Una godoro zuri, una blanketi zuri, lakini una usingizi. Una mali, una usingizi. Una mali ya kununua chakula kizuri, lakini hutumii sukari. Una mali ya kununua mafuta ya mkwano, una mali ya kununua mafuta ya alizeti, lakini daktari anakuambia usitumie mafuta. Una mali. Furaha kamili iko wapi wenzangu? Furaha kamili iko wapi? Iko wapi? Ipo katika Mungu. Ningependa nimalize pointi ya 7. Mitume walimshangaa Yesu kwa vile aliongea na mwanamke. Mwambie jirani yako wacha wakushangae. Mwambie wacha wakushangae. Mwambie tena wacha wakushangae. Yaani uje kanisani wacha wakushangae. Unajua ukija kanisani wengine wanatasema anataka kuwa Mkatoliki zaidi ya Papa Francis. Wacha waseme. Wengine ukisali sana sema bashoma mbaroga. Wacha sali sana. Sali sana, nenda kanisani, wacha waseme. Uwezo ukazuia binadamu wasiseme. Ni kama uwezo ukazuia ndege wasiruke juu ya kichwa chako, wataruka. Ila wakitaka kujenga kiota lazima uje juu. Wacha waseme. Walimsema Yesu, mbona naongea na mwanamke saa 6 kamili? Mitume walisema, Yesu akasema mimi naachana na nyinyi. Mwambie jirani yako achana nao. Achana nao. Binadamu huwezi ukamfurahisha, huwezi ukampendeza kila kitu binadamu. Wacha waseme. Watasema. Padri akihubiri kidogo sana wanasema hajajiandaa. Akirefusha muda wanasema jamani jamani, hatunzi muda, time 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 time.
Akiwaendea wagonjwa wazee na kuzungumza nao, vijana wanasema sisi ametuacha. Akizungumza na vijana sana wanasema huyu ni .com. Ni wa mitandao, ni wa internet, ni wa Facebook. Wacha waseme. Kama unamtendea Mungu, kama unafanya mambo mazuri, wacha waseme kibagone. Wacha waseme. Kama unasali kanisani, wacha waseme. Unaweka zaka yako nzuri, wacha waseme. Unakuja na watoto wako kusali, wacha waseme. Unapatana na mke wako, wacha waseme. Wacha waseme. Wacha waseme. Binadamu ukiogopa, mbwa akibweka kila mara, utasimama, huwezi ukapiga hatua. Huwezi ukapiga hatua. Wacha waseme. Wacha waseme. Yesu aliwaacha waseme. Yeye anataka kumsaidia huyu mwanamke ana shida, akasema wacha waseme. Washangae. Mwambie jirani yako washangae. Mwambie jishangae. Mwambie mshangae Mungu. Je, unashangaa? Muulize jirani yako kwa nguvu, je, unashangaa? Mtikise tikise, mwambie je, unashangaa? Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.